Naam, nikukaribishe katika sehemu ya 11 ya simulizi ya Tom pamoja na binti Mariam. Simulizi ya kuhuzunisha sana. Na katika sehemu iliyopita, msikilizaji, tuliweza kuishia pale ambapo Mariam anadondoka kwenye meza ya magazeti, lakini anatokea kijana Msamaria mwema aliyekuwa anaitwa Ramsi. Anamsaidia Mariam kumpeleka hospitali na kulipa pesa zote za matibabu. Ramsi alikeshi pesa zote za matibabu ili Mariam atibiwe. Na Mariam alidondoka kwenye meza magazeti baada ya kupata taarifa za Tom pamoja na taarifa za kifo cha mamake Tom. Je, nini kiliendelea? Basi karibu sana katika sehemu hii ya 11. Msimulizi anaitwa ANKOJ kutoka hapa Simulizi Mix. Na simulizi hii inapatikana kwa uharaka zaidi ndani ya S-Mix App. Hii ni application inayopatikana Google Play Store. Karibu. Karibu. Sikiliza shoga yangu. Mimi sijazoea mambo ya nuksi nyumbani kwangu. Kama nilivyokuambia, mamake Tom amefariki na sitaki kujihusisha na jambo lolote linalomhusu yeye. Mayasa alikuwa akimwambia shoga yake Rukia katika kikao chao kilichofanyika majira ya usiku ndani ya hoteli moja kifahari katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa unafanyaje? Rukia, nawaachia watu wa halmashauri ya jiji wazike. Mimi sitaki kujihusisha. Lakini Mayasa, huoni kwamba mambo yanaweza yakashtukiwa? Kivipi? Magazeti yameshaandika, alafu nyumbani hakuna msiba. Unadhani utaelewekaje? Rukia, kila kitu nimeshakamilisha. Nimeshauza vitu vyote. Fedha zilizokuwa benki pia nimekomba zote, tena kwenye akaunti zake zote. Kuna madini yaliyokuwa na hifadhi ndani, nayo nimeshaichukua. Sina kinachonifanya niendelee kubaki kwenye ile nyumba. Waache wenye moyo mwema watamzika. Wakikosekana basi itakuwa ni bahati mbaya. Mayasa, safi sana. Sasa vipi kuhusu mimi? Naambulia nini? Rukia alimuuliza shoga yake Mayasa akiwa anamtizama kwa macho yenye kusubiria jambo fulani. Mayasa hakumjibu kitu zaidi ya kumwangalia kuanzia chini hadi juu. Ni kama alikuwa akimchambua. Twende. Wapi? Mimi nataka kujua changu Mayasa. Ndiyo, ndio maana nimekuambia twende. Wapi sasa Mayasa? Rukia, twende nikakupe chako. Ni kitu gani unachokwenda kunipa? Surprise. Okay. Wote kwa pamoja waliondoka na kushuka chini ambapo walipanda kwenye gari la Mayasa na safari ya kwenda kusipojulikana ilianza. Rukia alikuwa kimya muda wote wa safari, akiwa hajui ni wapi hasa walipokuwa wakielekea. Maswali tele kichwani mwake yalibaki yanazunguka. Lakini baadaye lilionekana gari likisimama nje ya geti jeusi lenye nyumba moja nzuri sana. Mayasa alipiga honi mfululizo na mlango ulionekana kufunguliwa. Waliegesha gari pembeni. Kisha Mayasa akamshika mkono Rukia na kumtembeza kila kona ya nyumba ile. Ilikuwa ni nyumba ya kisasa iliyokuwa na kila kitu ndani. Bwawa la kuogelea lilikuwepo, gari ndogo ya kutembelea ilikuwepo, samani ndani na bustani nzuri sana ilikuwa nje. Sikiliza rafiki yangu Rukia, wewe ni rafiki yangu mpenzi na ninakupenda na ninakuheshimu sana. Msaada wako katika kufanikisha zoezi hili Kuanzia leo hii ni nyumba yako na kila kitu kilichomo ndani ni cha kwako. Kwa bahati nzuri hii nyumba nilijengewa na Tom mwenyewe na hati zote zina majina yangu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Hapa ni kwako na kila kilichomo ndani, kuanzia gari, samani zote, kuishi hapa au kuuza, hiyo ni hiari yako. Mayasa alizungumza kumwambia shoga yake Rukia. Rukia hakutegemea kama angepewa zawadi kubwa kiasi kile. Kwanza alitumia muda mwingi kwa kimya akijaribu kutafakari kama ni kweli kilichokuwa mbele yake kilikuwa ni yakini. Mayasa akampatia hati zote Rukia na kumtoa wasiwasi ya kwamba pale palikuwa ni nyumbani kwake na alikuwa na uhuru wa kufanya jambo lolote alipendalo. Asante sana Mayasa, shoga yangu. Huu ndio urafiki wa kweli. Ni wachache sana wana uwezo wa kuwa wa kweli kama wewe. Usijali Rukia. Sasa sijui utaishi hapa au utauza. Nitauza. Siwezi kuishi hapa. Ndivyo ilivyokuwa. Siku iliyofuata nyumba ilitafutiwa mteja wa chapchap, ikauzwa kwa bei ya kutupwa. Jioni ya siku hiyo hiyo Mayasa akaondoka na kwenda zake Uingereza. Hakutaka kuendelea kuishi Tanzania. Mayasa hakutaka tena. Haikuwa sehemu salama kwake. Hadi wiki moja baada ya mama yake Tom kufariki bila kutokea kwa ndugu yoyote. Mwili huo ulichukuliwa na halmashauri ya jiji na kwenda kuzikwa. Kama kawaida, magazeti yakaripoti kila kitu. Haikueleweka ni wapi Mayasa alipo. Mwanamke aliyekuwa akiishi na Tom. Mwanamke aliyekuwa akiishi naye baada ya Tom kumwacha mkewe Mariam. Kwa kuwa hapakuwa na ndugu mwingine yoyote, mambo yaliendelea kuwa giza nene. Mwenye majibu alikuwa ni Tom ambaye kwa wakati huo ni kama alikuwa nusu mfu. Tom, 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 usife. Bado nakupenda. Bado nakuhitaji Tom wangu. Usife. Hayo yalikuwa ni maneno aliyoyazungumza Mariam baada ya kuzinduka siku ya tatu katika hospitali ya mkoa wa Morogoro alipokuwa amelazwa. Alizinduka Mariam. Vipi dadangu? Naomba utulie kwanza, tulia. Ilikuwa ni sauti ya muuguzi ambaye alimuita mwenzake mara moja, ambapo alimwagiza akamwite dokta haraka sana. Afadhali amezinduka. Vipi dada, unaendeleaje kwa sasa? Dokta alimuuliza Mariam akiwa anamtazama usoni. Mariam hakuwa na la kuongea. Alianza kushangaa hadi aliporudisha fahamu zake vizuri. Hapo ndipo daktari alipomsimulia kila kitu. Na bahati nzuri kijana Ramsey, mmoja wa watu walioshuhudia tukio la yeye kuanguka, ambaye ndiye aliyekuwa akigharamia matibabu yake, alitokea. Alifurahi sana kumkuta katika hali nzuri. Alifurahi sana Ramsey. Alimsimulia kila kitu kilivyotokea. Mariam naye hakuficha chochote kuhusu Papa Billy. Mariam alizungumza kila ukweli unaohusu uhusiano wake na Tom. Historia yake ilimuhuzunisha sana Ramsey. Haikuwa rahisi kuamini kama msichana mdogo kama yeye aliwahi kupitia historia ngumu ya mahusiano kiasi hicho. Pole sana dadangu. Sasa nafikiri ni vyema nikurudishe nyumbani ukapumzike kwanza, alizungumza Ramsey. Wapi? Matombo, kwa bibi yako. Haiwezekani. Kwa nini? Sitaki. Unataka kwenda wapi? Kama ni kweli unataka kunisaidia Ramsey. Kwa sasa nataka kwenda Muhimbili kuonana na Tom. Pili, kushughulikia mazishi ya mama mkwe wangu. Nampenda sana mama.
Nampenda. Najua alikuwa akitamani sana niishi na mwanaye, lakini Tom alimpuuza mamake. Lazima nionyeshe mapenzi yangu kwake hata kama amekufa. Sawa, nitakusaidia, lakini lazima hali yako itengemae kidogo. Sawa, haina shida. Nashukuru sana. Siku ya tatu baadaye, hali ya Mariam ilipokuwa nzuri, aliruhusiwa kutoka hospitalini. Kama Ramsi alivyoahidi ndivyo alivyofanya. Alifika hospitalini akiwa amemnunulia nguo mpya Mariam pamoja na viatu. Mariam alikoga na kubadili nguo zake, kisha wakaondoka na kwenda Msamvu, ambapo alipanda basi la Abud na kwa safari ya kwenda Dar es Salaam. Safari ilikuwa ni ndefu sana kwa Mariam. Ilikuwa ni ndefu mno. Lakini hatimaye walifika kituo cha mabasi Mbezi. Ramsi alikodi taksi iliwapeleka mpaka Muhimbili. Kutokana na umaarufu wa Tom Papa Bili, haikuwa kazi kubwa sana kufahamu wodi aliyokuwa amelazwa. Ramsi pamoja na Mariam waliongozana hadi kwenye kitanda cha Tom. Mariam hakuamini macho yake. Tom alikuwa amelala kimya kitandani huku akipumua kwa kutumia mashine. Tom alikuwa hajitambui. Mariam alianza kulia hadi muuguzi alipofika eneo hilo na kumuita ofisini kwake. Vipi dada? Wewe ni ndugu yake na Papa Bili? Ndiyo. Wewe ni nani wake? Mume wangu. Mumeo? Ndiyo dokta. Wewe ndio Mariam tunaye kusoma kwenye magazeti? Ndiyo dokta. Pole sana mdogo wangu. Una moyo wa kipekee yako kwa kweli. Asante sana dokta. Vipi maiti ya mama Tom? Nataka kushughulikia taratibu za mazishi. Pole sana. Ni juzi tu alikuwa amezikwa na halmashauri ya jiji baada ya ndugu zake kutokuonekana. What? Mariam alitamka neno hilo, macho yalimtoka. Hakuwa tayari kuamini alichokisikia. Marehemu mamake Tom alikuwa akimpenda sana Mariam. Alimpenda kwa mapenzi yake yote. Alimfahamu vizuri sana Mariam. Wema wake ulikuwa ni mkubwa sana. Alikumbuka kila kitu alichokuwa kikifanya kwa ajili ya marehemu mume wake. Alijua yote hayo ilifanyika kutokana na mapenzi ya kweli aliyokuwa nayo kwa mwanae Tom. Hilo pekee lilimfanya marehemu mamake Tom ajitahidi sana kumshauri mwanae Tom kwa kila hali aachane na wazo la kutokuishi na Mariam. Alizungumza sana marehemu mamake Tom, lakini Tom hakuonyesha kujali. Marehemu mamake Tom alionyesha kuchukizwa na kila dalili na vitendo vya mwanae Tom, lakini kijana wake hakubadilika. Hakubadilika. Pamoja na kwamba Mariam aliamua kwenda kujificha kijijini Matombo kwa ajili ya kukaa mbali na Tom, lakini hakuwa akimchukia mamake. Siku alipoona habari kwenye gazeti la Ijumaa kwamba amefariki dunia, aliona fadhila aliyokuwa akitakiwa kuifanya ni kumzika mama huyo kwa heshima. Pengine angeumia sana baada ya kukuta amezikwa, na jambo pekee ambalo lingefuata ingekuwa ni kwenda kutizama kaburi lake na kusoma dua pembeni ya kaburi la mama huyo. Lakini sasa ndoto hizo zimezimika kama mshumaa. Marehemu mamake Tom amezikwa na halmashauri ya jiji. Ni jambo ambalo lilimuumiza sana moyo wake Mariam. Machozi kama maji yakazidi kumiminika machoni mwake. Alilia sana Mariam, alilia. Nyamaza Mariam. Hakuna sababu ya kulia dadangu. Shukuru kwa kila jambo. Ilikuwa ni sauti ya Ramsi, msamaria mwema huyo aliyemsaidia kuanzia Morogoro. Sio rahisi Ramsi. Ni vigumu sana kakangu, ni vigumu. Kwa nini kukubali kilichotokea? Unajua hakuna kitachobadilishwa na machozi yako.
Najua Ramsi, lakini naamini machozi yangu yatakuwa yanaonyesha kujali kwangu. Kwa mtu aliyekufa? Ndiyo Ramsi. Hii ndo kwanza nasikia kwako. Lakini Mariam, nyamaza kulia. Huna sababu ya kulia kiasi hicho. Utakuwa unajiumiza tu mdogo wangu. Asante. Pole sana. Nashukuru. Ramsi alimwangalia sana Mariam aliyekuwa akiendelea kutokwa na machozi mepesi. Alichukua kitambaa chake na kumfuta machozi. Kwa hiyo dokta, ni nani anayemuuguza Tom kwa sasa? Unamzungumzia Papa Billy? Ndiyo dokta. Hakuna mtu yote anayemhudumia, yuko peke yake. Hali yake? Kama ulivyomwona, hali yake sio nzuri na amepoteza fahamu tangu siku aliyoletwa hapa. Nini zaidi kinachomsumbua dokta? Kwani Mariam, ulikuwa wapi hadi usijue yote hayo? Acha tu dokta, ni story ndefu, lakini fahamu ya kwamba sijui chochote kinachoendelea. Nitakusimulia baadaye. Lakini nafikiri ni vyema ukanieleza dokta. Mume wako alivamiwa na majambazi. Walimpiga risasi na kwa bahati mbaya amepoteza, tunasema amepooza kuanzia shingoni kushuka chini. Na mbaya zaidi hajapata fahamu na anapumua kwa msaada wa mashine. Mungu wangu. Usijali Mariam, maadam unajua kwamba kuna Mungu, basi huyo ndiye msaada pekee uliobakia kwa sasa. Nitaendelea kumwombea yeye siku zote. Jambo zuri. Sasa Mariam, kwa hiyo utakuwa unamuuguza Tom, si ndio? Ndio. Lazima nifanye hivyo dokta. Vizuri sana. Baada ya maongezi hayo, Ramsi pamoja na Mariam wakarudi tena wodini kumwangalia Tom. Tom bado hakuwa amefumbua macho, hali yake ilikuwa ni mbaya sana. Mariam alimsogelea Tom na kumbusu mashavuni mwake, kisha akamshika Ramsi mkono na kuondoka naye. Tunakwenda wapi Ramsi? Unamaanisha nini? Namaanisha tunakokwenda. Mariam, kwani hujui nyumbani kwangu mimi ni Morogoro? Najua. Sasa nilikuwa nataka kujua kama unakwenda huko. Hilo ndo jibu. Rams. Nashukuru sana kwa msaada wako. Napenda kukuambia wazi kwamba wewe ni binadamu uliye kamili, mwenye utu na unaitambua thamani ya ubinadamu. Mungu akubariki sana kwa hilo. Lakini nilikuwa na ombi lingine. Ombi gani Mariam? Sitaki kwenda nyumbani leo. Nahitaji kulala hotelini kwa wiki nzima. Unaweza kunisaidia fedha za kulipa pango, chakula kwa muda huo? Hilo linawezekana, lakini kwa nini hutaki kwenda nyumbani? Nataka akili yangu ipumzike kidogo kwanza. Nina mawazo mengi sana Rams. Usijali Mariam, lakini sioni kama ni busara kukuacha peke yako katika kipindi hiki kigumu. Nafikiri tutafute hoteli, kisha mimi nitalipia vyumba viwili. Niendelee kukupa company zaidi, au unaonaje? Sawa, nashukuru sana. Ndivyo ilivyokuwa, waliongozana mpaka kwenye hoteli moja nzuri iliyopo Magomeni. Wakalipia na kuingia ndani. Tom akiwa bado hali yake ni mbaya hospitalini. Naam. Magazeti yote ya siku iliyofuata yalikuwa yamepambwa na habari ya Mariam kuonekana Muhimbili. Yaliandika habari ile kwa undani sana, tena yakiwa na picha mbalimbali zinazomwonyesha Mariam akilia wodini na nyingine akimbusu Tom aliyekuwa amelala hoi kitandani. Magazeti hayo yalielezea kitendo kile kuwa ni cha kijasiri na kwamba Mariam alikuwa na penzi la kweli. Habari hizo ziliwafikia wazazi wa Mariam ambao walikasirika sana. Kwanza walishindwa kuelewa ni kwa nini mtoto wao Mariam alikuwa anaendelea kumsaidia Tom, mwanaume ambaye alimtesa na mbaya zaidi aliwatukana hata wao. Mama Mariam, unamwona mwanao? Huyu mtoto ana akili kweli? Sijui amempa nini mtoto wetu huyu Tom. Huyo mwanamke aliyemwona nafaa amemkimbia, na nasikia ameuza kila kitu. Sasa kipindi cha matatizo ndio mtoto wetu Mariam amekuwa msaada kwake. Hili haliwezekani. Ndio, haiwezekani kabisa. Haiwezekani Mama Mariam. Sasa tunafanyaje mme wangu? Kilichopo hapa ni kwenda Muhimbili hadi kwenye wodi alolaza huyo Tom. Lazima tutamwona Mariam tu. Wazo hilo liliungwa mkono na wote wawili ambao waliingia kwenye gari na kwenda moja kwa moja Muhimbili. Walifika Muhimbili wakaingia kwenye wodi aliyolazwa Tom. Kama walivyokuwa wakitarajia ndivyo ilivyokuwa. Walimkuta Mariam akimhudumia Tom, machozi mengi yakimtoka. Mama yake Mariam alipomwona mwanaye alikuwa na hasira sana. Alimfuata na kumvuta pembeni, uso wake ukiwa na makunyanzi. Hivi we mtoto wewe umerogwa wewe? Una akili kweli wewe? Yaani huyu hana ndugu, hana marafiki, mbaya. Yote alokufanyia huyaoni? Matusi alotukana sisi wazazi wako hayakukuuma wewe? Umelazwa mara ngapi kwa ajili ya huyu? Umelazwa mara ngapi kwa ajili ya Tom nakuuliza? Lakini wewe leo ndo unakuwa kimbelembele kumsaidia. Sasa sisi kama wazazi wako tunakwambia toka haraka sana hapa. Unatakiwa uongozane na sisi kuelekea nyumbani.
Mama, najua nyie ni wazazi wangu. Najua kwamba mnanipenda. Lakini lazima mfahamu ya kwamba mnatakiwa kuheshimu hisia zangu. Mimi nampenda Tom kwa mapenzi yangu yote. Siwezi kwenda na nyie nyumbani nikamwacha Tom katika hali hii. Siwezi.
Unasemaje wewe mtoto? Hivi una akili kweli wewe? Nakuuliza Mariam, una akili wewe?
Akili ninazo baba, tena nyingi. Lakini penzi langu kwa Tom litaendelea kudumu siku zote za maisha yangu.
Sasa kama hujatoka kwenye tumbo langu mimi mamako, endelea kubaki hapo hospitalini. Lakini mimi kama ni mamako niliyekuzaa, rudi nyumbani. Mama yake Mariam alisema kwa sauti ya ukali sana, kisha akamshika mume wake mkono na kutoka nje. Baba Mariam alikuwa na hasira sana, hakuweza kuongea neno lolote zaidi ya kuwa msikilizaji. Baadaye Mariam naye alitoka kwa hasira mno, akachukua taksi na kwenda hotelini. Mariam alipofika hotelini aliingia chumbani kwake akiwa amechanganyikiwa sana. Kila alichokifanya alikiona kama anakosea. Mawazo mengi yalimchanganya kichwani Mariam. Zaidi ya kufikiria kuhusu wazazi wake ambao walikuwa wanamzuia kumhudumia Tom, lakini pia aliumizwa na wema wa Ramsey. Hakutaka maumivu tena baadaye. Alianza kuhisi ya kwamba Ramsey angehitaji kulipwa fadhila. Hapo ndipo alipoamua kumpigia simu Ramsey. Hakutaka kubaki na mawazo hayo kichwani mwake Mariam. Akachukua mkonge wa simu kisha akabonyeza namba za chumbani kwa Ramsey. Simu ilianza kuita. Baadaye ilipokelewa na sauti tulivu sana ya Ramsey.
Yes, Mariam hapa. Naomba uje chumbani kwangu Ramsey.
Nyumbani kwako?
Ndiyo.
Kuna nini?
Njoo tu.
Dakika mbili baadaye Rams alikuwa chumbani kwa Mariam akiwa amevaa bukta na fulana nyepesi, uso wake ukionyesha wazi wasiwasi aliokuwa nao. Kuna nini dada Mariam?
Rams, nataka kujua kwa nini unanifanyia yote haya?
Ramsi hakuwa na jibu la haraka, aliangalia juu kisha akarudisha macho yake chini kabla ya kuyatuliza usoni mwa Mariam. Unasema?
Kwa nini umekuwa mwema kwangu kiasi kikubwa namna hii?
Ramsi alikuwa kimya. Ramsi aliendelea kuwa kimya. Katika siku ambazo alishangazwa sana na Mariam, basi ni pamoja na siku hiyo. Swali aliloulizwa lilikuwa ni gumu mno. Gumu kwa sababu hata mazingira ya swali lenyewe yalikuwa ni tata. Kuna wakati alianza kuwaza ya kwamba inawezekana Mariam alikuwa akimtaka, ndio maana akamuuliza swali lile kama mtego. Macho ya Ramsi yalibaki usoni mwa Mariam kwa muda mrefu sana. Ramsi alimtazama kwa makini Mariam na kumsoma uso wake kama ulifanana na aliyokuwa anayezungumza. Kwa kiasi kikubwa hakuweza kujua nia hasa ya Mariam ilikuwa ni nini kwa wakati huo, kwa sababu kwenye uso wa Mariam hapakuwa na kitu hata kimoja kinachoonekana kushabiana na maneno aliyokuwa anayezungumza. Ramsi hakujua kama alikuwa anataniwa ama alikuwa anayewekewa mitego. Ramsi akabaki anamwangalia Mariam bila kufungua kinywa chake. Hakusema neno lolote. Ndipo Ramsi akaamua kumwangalia Mariam kwa umakini zaidi. Macho yake yalishuka mpaka miguuni mwa Mariam, akawa anamkagua. Ramsi alipandisha macho yake taratibu mpaka kiunoni mwa Mariam. Hapo akakubali ya kwamba kweli Mariam alikuwa ni mwanamke mwenye mvuto wa kike. Alimwangalia macho yake ya mviringo ambayo ilikuwa na pambo tosha kabisa katika chumba kile. Ramsi akahema kwa kasi, kisha akatizama ripsi za Mariam, hakika zilikuwa zimependeza sana. Lakini Ramsi alikuwa na maswali yaliyomchanganya kichwani mwake. Anaweza kuonekana mwenye tabasamu wakati alikuwa kwenye kipindi kigumu cha matatizo. Kwa nini awe na tabasamu wakati Mariam yuko kwenye kipindi kigumu cha matatizo? Hilo swali lilizunguka ubongoni mwake Ramsi bila kuwa na majibu ya moja kwa moja. Kila kitu kilikuwa gizani. Maswali yote hayakuwa na majibu kwa Ramsi. Mariam ambaye muda wote alionekana kuwa kimya, sasa alifungua kinywa chake akionekana kuwa na jambo la msingi sana la kuzungumza naye. Aliyatua macho yake kwa kasi mno kama alikuwa haoni vizuri hivi. Akameza fundo moja la mate ambayo bila shaka aliyakusanya kwa muda mrefu sana mdomoni mwake Mariam. Akawa mtulivu sana, ndipo alipoanza kuzungumza.
Nimekuuliza swali Rams.
Swali?
Ndio. Mbona unaguna?
Naguna sababu ya maneno yako Mariam.
Yanachekesha au hayana maana?
Sio kwamba yanachekesha na wala sio kwamba hayana maana.
Ila
nina wasiwasi na wewe.
Kuhusu nini?
Ulipotoka. Sijui kama umetoka sehemu salama.
Unamaanisha nini Rams?
Mariam, sio kawaida yako kuwa hivi Mariam. Nahisi kuna tabia nyingine ambazo unazifanya ambazo mimi nilikuwa sizijui.
Kwa nini unasema hivyo Rams?
Naweza kukuuliza kitu Mariam?
Uliza tu.
Unakunywa pombe?
Hapana.
Kweli?
Nakuhakikishia Rams. Kwani naonekana nimekunywa?
Hapana. Ila yanayotoka kinywani mwako, maneno yanayotoka kinywani mwako ndio yanayosababisha nihisi umekunywa.
Anyway, nisikilize Rams. Tufanye hivi. Mimi ni mnywaji wa pombe na leo nimekunywa. Alafu baada ya hapo jibu maswali yangu. Kama ni ya mlevi sawa, kama sio ya mlevi sawa, ila naomba unijibu.
Usiseme hivyo.
Sasa niseme nini? Inawezekana umesahau swali, nitakukumbusha. Wewe ni kijana mzuri sana Rams, ambaye una roho yako inafanana na tabia yako. Nashukuru kwa hilo. Lakini naamini una kazi nyingi sana za kufanya.
Umeziacha na unaamua kunisaidia mimi katika kipindi hiki kigumu. Je, kwa nini umeamua kufanya hivyo kwa ajili yangu? Naomba nijue Rams. Niambie kwa nini unafanya hivyo kwa ajili yangu? Why me?
Mariam, hebu acha kulia. Naomba ufahamu kitu kimoja. Nimefanya yote haya kwa sababu ya mapenzi tu. Sina kitu kingine chochote ambacho kimenifanya nikaamua kukusaidia.
Unanipenda Rams?
Ndio, kama dadangu, kama rafiki yangu wa karibu. Lakini kubwa zaidi, natimiza moja ya amri muhimu tulizopewa na Mungu. Tuliagizwa tupendane, Mariam. Kwa nini nisikusaidie kwa upendo huo?
Kweli?
Niamini.
Hakuna jambo lingine?
Lipi tena hilo?
Basi nashukuru sana kama ni kweli hakuna jambo lingine zaidi ya hilo. Umenifurahisha sana Rams.
Usijali. Waliendelea kuzungumza na mambo mengine hadi baadaye Rams alipoaga na kurudi chumbani kwake. Hata hivyo, Rams aligundua ya kwamba lazima Mariam alikuwa na kitu kilichomchanganya, hasa kutokana na maswali aliyokuwa anauliza. Jioni walikutana kwa ajili ya chakula cha jioni. Baada ya kula, Rams alishindwa kuvumilia kubaki na maswali mengi kichwani mwake, akaamua kumuuliza Mariam ili kupata ukweli. Mariam hakuwa sababu ya kuficha jambo. Alimweleza ukweli jinsi alivyokoruzana na wazazi wake hadi kufikia hatua ya kuondoka wodini bila kuwepo kwa maelewano. Mariam, wale ni wazazi wako Mariam. Lazima wasikilize wazazi.
Hujakosea Rams, lakini wao pia hawawezi kunichagulia mtu nitakayeishi naye.
Ungewapa nafasi kwanza wazazi, hata kama unampenda huyo Tom kiasi gani. Lakini waliokuambia yana maana. Unampenda vipi mtu ambaye alikufukuza akawatukana wazazi wako?
Najua sio yeye. Ni ule shetani Mayasa. Niliyekupa habari zake.
Hata kama Mariam, lakini wazazi wako walikuwa na hoja ya msingi.
Sasa unaona unataka kuniudhi Ramsi?
Basi Mariam, yaishe. Naam. Mariam aliendelea kumhudumia Tom kwa karibu sana. Kila siku alikuwa akishinda Muhimbili na kurudi hotelini usiku. Hakutaka mpenzi wake apate shida. Alikiri wazi ya kwamba hatatokea mwanaume ambaye atampenda kama alivyompenda Tom. Tom alikuwa ni kila kitu kwake, alimkabidhi maisha yake yote. Hakujali mateso, hakujali manyanyaso, hakujali vipigo vyote alivyokuwa anavipata kutoka kwa Tom. Imani kubwa Mariam aliyokuwa nayo moyoni mwake ni siku moja Tom angeamka na kuwa naye kama mke na mume, maana Mayasa ambaye kwake alikuwa ni shetani alikuwa ameshatoroka. Mariam hakutaka kusikia kuhusu wazazi wake. Aliamua kuishi maisha yake peke yake, huku mtu muhimu aliyekuwa mbele yake akiwa ni Tom pekee. Siku moja Ramsi alimtoa Mariam na kwenda naye ufukweni. Hiyo ni baada ya kumweleza alikuwa na mazungumzo ya muhimu sana ambayo yalihitaji sehemu iliyotulia ili aweze kumweleza vizuri, jambo ambalo Mariam hakulipinga. Wakiwa katika hoteli moja hivi ufukweni mwa bahari ya Hindi, Mariam ndiye alianzisha mazungumzo baada ya kuona Ramsi hazungumzi chochote.
Rams, ulisema una mazungumzo muhimu na mimi. Muda unazidi kwenda, naona tu bora ukaniambia.
Ni kweli, tena ni muhimu sana hayo mazungumzo.
Nakusikiliza Rams, bila shaka huu ndio muda mwafaka.
Mariam, nataka kukuambia jambo moja muhimu sana. Muhimu kwako na muhimu kwangu, lakini pia muhimu kwa maisha yako.
Nakusikiliza Rams.
Nafikiri unakumbuka kwamba mimi ndiye niliyekutoa Morogoro na kukupeleka hospitalini kwa ajili ya matibabu.
Ndio nafahamu.
Pia mimi ndiye niliyekuleta Dar na kukupeleka hadi hospitalini.
Ni kweli
kwamba mpaka sasa hivi mimi ndiye niliyegharamia mahitaji yote ya Tom pamoja na wewe.
Ndiyo Ramsi.
Nimekufanyia mambo mengi sana Mariam, ili kukufanya uwe mwenye furaha.
Hilo siwezi kulipinga Ramsi.
Unajua ni kwa nini nimekufanyia yote hayo?
Hapana, sijui. Hilo litakuwa moyoni mwako.
Kipo kitu kilichonisukuma mimi kufanya yote haya Mariam. Kipo kitu. Unajua Mariam, tangu nilipokuona siku ya kwanza niliona kitu kwako Mariam. Nakumbuka uliwahi kuniuliza sababu ya mimi kukufanyia wema wote huu, lakini nilikujibu jibu la uongo kwa sababu muda wa kukuambia haya ninayokuambia ulikuwa hujafika. Nisikilize kwa makini Mariam. Wewe ni msichana mrembo sana ambaye unahitaji matunzo. Unatakiwa ukae mahali utulie, ukila na kunywa kila unachokitaka. Hupaswi kuwa na huzuni, hupaswi kuwa na mateso kama ulionayo hivi sasa. Hutakiwi kuwa na msiba mzito moyoni mwako kama ulionao hivi sasa. Urembo wako haufanani na matatizo ulionayo. Mariam, unatakiwa kubembelezwa. Mariam, mimi nakupenda. Tena kupenda kwa mapenzi yangu ya dhati kutoka moyoni mwangu. Hebu nipe nafasi nikuonyeshe raha za ulimwengu. Achana na yule mlemavu kule Muhimbili. Kwanza inawezekana baada ya kupata fahamu atakufukuza. Kwa nini uumize moyo wako Mariam? Nipe nafasi nikuonyeshe ninavyokupenda Mariam. Nipe nafasi.
Umemaliza?
Tayari nimemaliza.
Sikiliza Ramsi. Tena sikiliza kwa makini sana. Hivyo vimijisaada vyako hivyo visiwe sababu ya mimi kunitongoza. Umeelewa eh? Mwili wangu una thamani kubwa sana. Tena ni maalum kwa ajili ya mtu mmoja tu. Tomo huyo huyo ambaye kwako wewe unamuona ni mlemavu, lakini kwangu ni mwanaume, tena mwanaume wa ndoa. Kama umechoka kunisaidia acha, sikulazimishi. Lakini mwili wangu sahau.
Mariam alisema kwa kujiamini sana. Ramsi alivimba kwa hasira, hakuzungumza neno lolote zaidi ya kusimama na kuanza kupiga hatua moja baada nyingine, akimwacha Mariam pale ufukweni. Mariam alifikiria kwa haraka haraka, akaona giza nene lililokuwa mbele yake. Kumwacha Ramsi aondoke kulimaanisha yeye kutokuwa na mahali pa kulala kuanzia siku hiyo. Pia asingeweza kumhudumia Tom wake, achilia chakula chake yeye mwenyewe. Mariam alianza kulia. Ramsi aliendelea kutembea bila kugeuka nyuma, akiwa amedhamiria kabisa kuondoka na kumwacha Mariam pale ufukweni. Mariam ilibidi asimame na kuanza kumkimbilia Ramsi huku akiita jina lake kwa sauti kubwa sana.
Ramsi! Ramsi! Ramsi!
Mariam aliita kwa sauti kubwa sana. Je, Ramsi atageuka au hatugeuka, ataendelea na safari zake? Sasa itakuwaje kwa Mariam? Maana hana uwezo wa kuendelea kuhudumu pale hotelini, hana uwezo wa kuendelea kumhudumia Tom, angali pesa hana, na msaada ulikuwa ni Ramsi, na wazazi wake wamemtimua. Mariam atafanya nini? Msikilizaji, usikose katika mwendelezo wa simulizi hii niliyokusimulia. Naitwa Anko J_ pale Instagram.